Take a lot of preparing from our side because we, like I said it many times, we have to show to everyone the highest respect, and this is what we do because this club and the team stands for discipline and respect, and we will approach this kind of line on the field. We analyze the opponent. It's a very difficult one. But we are looking for ourselves. We are looking to get everything what we can do to win the game. And this is our aim, to get the 3 points. And hopefully we can deserve the victory. Every game is a new game. Every game you have to earn, you have to deserve the victory. And you can only deserve the victory if you put the right commitment, the discipline on the field. If you put a lot of effort and the right attitude, then you increase the chance to win the game. Without this one, if you think that you got a guarantee to win a game easily, then you will get absolutely sure that you will get punished. And this is what we don't want. We want to earn every victory. We want to put the maximal effort on the field because we want to work hard and deserve the victory. And this is what we will do again. Like I said, we are not looking about what happened in the past and how much they scored or not. Every game we have to take very seriously, and this is what we do. We prepare ourselves, we analyze them, we know exactly how they play. But of course, against us, probably they will go also on a low block and try to hit us on a counter-attacks. And this is where they are also very danger. It's a very, very tough team to play against. But like I said, if we give our best, if we put maximum effort from our side, then we increase the chance that we can win the game. And this is our aim. We know also about our qualities, and this is where we build.
Is there any player who is going to be missed tomorrow, maybe by injuries or other things?
Today we have again a practice, and then after that we will see how the players feel, if somebody has some issues. But this is what we will know after the training sessions today.
Thank you.
Thank you very much.
Wish you all the best tomorrow.
Thank you.
Naam, ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic akizungumza namna ambavyo kikosi cha Young Africans ama benchi la ufundi kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. But now you can move to that side so Mwamnyeto also he can speak. Na sasa najiunga naye nahodha wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto naye kuzungumza namna ambavyo kwa upande wa wachezaji wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Bakari, kwa niaba ya wachezaji wenzako, zungumza namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate.
Asalamu alaikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufika salama siku ya leo salama salimini. Nadhani leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda katika mazoezi ya mwisho tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Kiporo.
Maswali kwa nahodha? Maswali. Bakari, mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye kwenye safu yake ya ulinzi ameruhusu mabao mengi kulinganisha na yale ambayo amefunga. Mwalimu amezungumza hapa, lakini pia labda kwa upande wa wachezaji hili mmeliona, na kama mmeliona mnajiandaa kiasi gani kwenda kuhakikisha kwamba mnaendeleza kile ambacho wamekuwa wakikifanya kila siku katika michezo yao ya ligi kuu ya NBC?
Kufunga magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni timu nzuri ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba Fountain Gate sio timu mbaya. Ina wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na striker wetu tukizitumia basi ndio tunaweza kutupa ushindi siku ya kesho.
Sawa, swali.
Sawa sawa.
Ni bila shaka tafsiri sahihi ya wao kuruhusu wanakwenda zaidi kushambulia ama kucheza vizuri. Lakini Kukutana na Fountain ambaye pia anapenda kucheza mpira wa chini, lakini pia anapenda kufunguka. Young Africans ukiacha mechi hizi mbili, mlikuwa mna tabia kidogo ya kuruhusu magoli japo mnashinda. Mmejiandaje kesho kukutana na mpinzani ambaye pia anafurahi ama anaenjoy kucheza kwenda mbele ili msiruhusu mabao kwenye safu ya ulinzi?
Hicho tumejiandaa kwa kesho, tumejiandaa kwamba tusiruhusu goli, tupate clean sheet, lakini leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndo atatuambia tufanye nini ili kesho tuweze kuingia kwa ubora mzuri. Kwa hiyo na kampira chini na kampira chini. Kwa hiyo hapo wachezaji quality ndio itaamua mechi siku ya kesho.
Bakari, sawa, uliza sasa.
Bakari, mnakutana na timu ambayo ina idadi nzuri ya magoli na kwamba inafunga magoli mengi kwenye kila mechi na wastani wa kushinda goli. Lakini ukija ukiangalia kwa hivi karibuni, licha ya kwamba inafunga, lakini pia imekuwa ikiruhusu magoli. Labda wakati mko mazoezini, ni nini ambacho mnakijadili mnapokutana na wapinzani wa namna hii? Ni wazuri kwenye kufunga, lakini pia wamekuwa na mistake ya kuruhusu magoli mengi katika ligi kuu.
Sisi tumejiandaa kwamba tuweze kuwazuia mastrika hao wasiweze kupata goli na sisi tuweze kuscore magoli mengi, lakini mechi ya kesho ni mechi na itakuwa ngumu zaidi, maana nadhani pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri, pia ataangalia madhaifu yetu na si ubora wetu upo wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point.
Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa?
Tunaambia tu mashabiki wetu kwamba kesho tupo nyumbani na mchezo wetu ambao na raundi ya kufunga, raundi ya mchezo wa mwisho. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutusupport tuweze kushua alama tatu, tuko nyumbani tuweze kuzidi kutafuta nafasi ya kwanza. Tunawaambia tu karibuni, karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante sana sana.
Nitakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Inshallah, inshallah.
Asante sana.
Asante.
Shukrani.